Mzee wa kofia nakujua wewe, uwezi ukaniita bure. Najua hapo umenitia kazi, lakini hata kabla hujaniambia hiyo kazi gani sitaki kuisikia. Unakumbuka kipindi kile umekuja hapo ukaniambia, "Oh, nataka unisaidie kutoa Maria kwa mzee William." Mimi nikakusaidia, ukaniahidi yeye, hadi saa hii hujanipa chochote. Mimi sitaki stori zako na hiyo unisahau, sikusaidii chochote.
Nisikie vizuri. Ile kazi ya kutoa Maria upande huo ilikuwa tofauti. Ni Mr. William alipeleka pesa hivi. Lakini hii nimekuitia ni ingine na inatakana tuifanye very urgent. Umenisikia? Sio kazi kidogo.
Nitajuaje hautanikimbia?
Siwezi, kwa sababu unaona hii kazi itatuweka shida mimi na wewe.
Kwanza kazi yenyewe ni kazi gani?
Very good. That is a very good question. Mr. William amenipatia kazi ya kumwangamiza Kanini. Yes. Na hii nimefanya uchunguzi nikagundua Mr. William ameweka CCTV kwa compound yake.
Eh?
Na imagine hajawahi niambia. Na unajua vizuri kama hapo kuna CCTV inamaanisha mimi na wewe tuko ndani ya shida wote wawili. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Chenye nataka uende kwa Mr. William. Eh? Nataka uende uombe kazi.
Mzee wa kofia unajua pale ni kwa mzee William. Kwa mzee William nitapataje kazi?
Niko na mtu kwa ground. Wewe immediately ukifika kuomba kazi unapewa. Kama saizi tunapanga kuna mtu tunataka afutwe hapo kwa Mr. William. Sasa wewe utachukua nafasi. Umenipata?
Hatutasumbuana. Mi nikiingia nikiomba kazi ni kupewa napewa.
Ya, kazi utapewa direct.
Sasa baada ya kumaliza hii kupata kazi hapo, nitafanya nini hapo kwa mzee William?
That is a very important question. Kazi yako ni kuchunguza hiyo channel vile nimekuambia ya CCTV. Ni wapi imewekwa, ni wapi tunaweza tukazimia. Are we together? Kwa sababu nimechunguza nikaona labda Mr. William anaweza kuwa ni kutuframe, anataka kutuframe.
Ewe.
Umepata hiyo picha?
Hapo nimepata kitu.
Nataka unielewe vizuri. Ile siku ninakuja hapo kufanya operation yangu. Operation Fagia. Operation separate kichwa na mwili. Kazi yako ni simple, kunizimia hiyo CCTV. Tukifanya kazi yetu tujue hakuna jicho lingine linatuangalia.
Kwa mi kazi yangu nikishapata pale, ile siku nakuja, naenda pale, nazima zile CCTV, of which ukimaliza kazi yako hakuna nini yote itakuwa imebaki nyuma.
Exactly.
Hiyo tu.
Hiyo tu. Najua Mr. William akiniframe mimi, itakuwa hata wewe utakuwa ndani ya shida. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa. Lakini lazima tuelewane hapa vizuri this time. Sitaki makosa. Hebu tuongee kuhusu hii.
Bas. William ameniita, tuna mkutano mimi na yeye. Ile atanieleza ni pesa ngapi tutagawania katikati. Lakini ujue nitatoa commission kama kawaida yetu.
Lakini this time hata kama nitakufanyia hiyo kazi, hii lazima imate. Hautanikimbia kama ulinikimbia last time. Mi mwenyewe nitakuframe kama huo mzee William hajakuframe.
Oh, kwa mpumpe sisuche. Unajaribu kunithreaten mimi, mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho. Aisha, unajaribu kunitishia?
Sikutishi, najaribu kuprepare your mind ukae ukijua kitu kama hiyo.
Aisha, inatakana ujue kazi zote tumewahi fanya mimi na wewe, sijawahi kukufeli. Ni mahali padogo tu kwa sababu ya pesa. Sawa, hii ukifanya immediately na kulipa zote. Umenipata?
Nimekuelewa.
Usipozima hiyo CCTV inatuweka kwa shida mimi na wewe. Sawa? Usije na vitisho. Eh?
Nimekuelewa.
Sawa.
Hello guys, Thank you so very much for viewing, subscribing, liking, commenting, and sharing. As we promised you guys, we are still doing the remake of Maria TV series, which is being aired on Citizen TV. So we are coming with a situation whereby we are seeing Mr. William receiving a photo whereby we don't know who sent it, but as we are trying to show you guys, for instance, someone who sent it and how they have been communicating. So that is what we are trying to show you guys, to give you the good view of what is happening on the other side. And as we have just introduced someone who is acting as the sister of Maria. What if Maria had a sister? What will happen? How are they going to join hands together and tackle the situation that Maria is facing on? Because right now we know that Maria doesn't have any parent. She's an orphan and she's trying to face every challenges that are coming on her way. So we are bringing in someone who is going to react as her big sister, whereby we want to see them joining together and working together for them to be able to get to the root of whatever that has been happening, because Maria has been accused of so many things and she doesn't have anyone who she can run to. And that's what we have been doing. But I hope you guys are going to have enjoyed what we have done. If you think we can do more, if you think you can, we will have any scene that you want us to redo for you guys, leave a comment on the comment section. Thank you so very much for viewing. Till we meet tomorrow, same time, same place, on this channel, Ladha ya Mtaa TV. More good things are coming. Bye guys.